محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نحمده سبحانه وتعالى حمدا طيبا مباركا فيه، ونصلي ونسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد ومن هاج في نهجه إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون، كما قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kukuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu iliyokuwa nyonge dhaifu juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allah tabaraka wa taala. Imamu Hasan al-Basri aeleza katika maneno yake, asema: ma zalat taqwa bilmuttaqin Hatta taraku kathiran min alhalali makhafatan alharam, hawatofikia watu daraja ya juu ya uchamungu mpaka ifikie hatua kwamba wao wanaacha mambo mengi ambayo ni halali kwao, lakini kwa kuogopea ule uharamu. Mathalan, kwa mfano, mtu anaweza akaletewa bidhaa nyumbani kwake, bidhaa hii nauza, lakini kwa kule kutilia shaka kwamba huenda ile bidhaa ikawa ni ya wizi, ijapokuwa ina maslahi na yeye, lakini akasema hii naiacha kwa kumwogopa Allah nisije nikaingia katika haramu. Anasema mtu anatakiwa afikie katika daraja hiyo. Tumuombe Allah tufikishe huko. Unwanu khutbatna al-yawm saudhakirukum wali anil akhlaq. Ndugu zangu, anwani ya hutuba ya leo nitakukumbusheni na kujikumbusha mimi mwenyewe kuhusiana na tabia. Awalan, yajibu alaina an na'rifa ma maana al-akhlaq. Jambo la kwanza kabisa tunapaswa tuweze kufahamishana tunaposema tabia, tabia ni nini? Tabia ina taarufu mbalimbali, lakini nitatumia taarufu ya wanawachuoni bora kabisa wa malezi, watu ambao wanalea nyoyo za watu, watu wa tasawufi. Wanasema maana ya tabia ni nini? Wanasema suduru al-af'ali wal aqwali biladhatin au alamin suduran iltiqaiya. Tunapozungumzia tabia, maana yake ni kujitokeza kwa matendo na maneno, lakini matendo haya na maneno haya hayajitokezi kwa bahati mbaya, bali kuna ladhatin au alamin, ipatikane ladha au maumivu. Ikishapatikana hiyo ladha, ndiyo itakayomfanya mtu awe na tabia. Kwa mfano, leo kijana unapotaka kumtuma aende sokoni, kwa kuwa unataka awe na tabia ya kufanya haraka, unatakiwa umuingizie ladha. Miongoni mwa namna za kumuingizia ladha ni kumsifu kijana huyu. Pale unapoambia kijana wangu huyu ni kijana ambaye ni mshapu, ukimtuma tu dakika mbili ameshahudhuria hapa, subirini muone. Kisha ukamwambia fulani, nenda kanichukulie kitu fulani, ataondoka haraka haraka, kwa sababu umemuingizia ladha katika moyo wake, anapata ule utendaji. Ndugu zetu wa Misri, miongoni mwa mambo wanayoyafanya katika kuwashawishi watoto wao kusoma dini, wana mfumo mmoja wanaoutumia wa kuwatukuza watoto wao wadogo wanapotoka madrasa. Unakuta wazazi wanasimama kumpokea kijana yule, kumpa maji ya kunywa na vinginevyo, wakimkaribisha kwamba yeye amefanya jambo kubwa. Inatokea wale watoto wanapata kitu kinachoitwa hamu au alamin au maumivu. Mtu huwa anatekeleza pia kutokana na maumivu, akishaingiziwa maumivu katika nafsi yake. Tunaona siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuja sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi naomba kibali cha kwenda kufanya jarima zina, niende ni kazini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, huna mama wewe? Akamwambia ninaye. Dada ninaye, shangazi ninaye, binti ninaye. Akamuuliza, waonaje kama mtu atafanya jambo hilo na mama yako? Anasema hilo jambo litakuwa linauma, haiwezekani. Shangazi yako, jambo hilo litakuwa linaniuma. Binti yako? Anasema hivyo hivyo, ya Rasulullah. Akamwambia hakadha, kama hivyo, idha fa'alta lighairika, ukilifanya jambo hilo ukimfanyia mtu mwingine, Yahsulu lalami, lazima mtu huyu apate maumivu, aumie kwa kufanyiwa jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika kifua kijana yule na akasema, tangu hapo akawa ni miongoni mwa watu wanaochukia sana jambo hili. Mtume aliingiza maumivu ili ahisi kwamba lile jambo ni baya kumtendea mtu, na yeye ahisi. Hii ndiyo maana ya tabia. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye mwalimu bora wa tabia. Hajapatapo kutokea kiumbe yoyote ulimwenguni ambaye ni rajulun kamil, mtu aliyekarimika ukamilifu wake khulqan, kwa maumbile, wa khalqan, ukija kwenye maumbile na tabia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rajulun kamil, mtu aliyekamilika. Allah tabaraka wa taala analieleza hili ndani ya surati Ali Imran aya nambari 159. Anamsifu mtume wake, anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalb, jawabu lanfadhu min hawlik. Ewe Muhammad, wewe kutokana na rehma ya Allah tabaraka wa taala umekuwa ni mtu laini, na lau kama wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ungekuwa ni mtu ambaye ni fadhan, mwenye maneno machafu. Fadha inatumika katika maneno machafu na matendo machafu. Ghalidha alqalbi, mgumu wa moyo, moyo wako kawa ni moyo ambao unaowekea watu vinyongo, hasadi, chuki. Lanfadhu min haulik, wangekukimbia wote hao ambao wamekuzunguka wewe Muhammad. Hapa Allah anamsifu mtume wake kwa tabia, lakini katika Suratul Qalam aya ya 4 pia Allah tabaraka wa taala anamsifu mtume, anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam upo juu ya tabia tukufu. La'ala, upo juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo juu. La'ala khuluqin, tabia. Mufassiruna wanasema Allah hakusema la'ala akhlaqi ikaja kwa jamu taksir, bali imekuja kwa mufradi khuluqin, kwa nakra, kwamba wewe mtume tabia yako yani kana kwamba ni tabia moja, upole wako na huruma yako, ucheshi wako, namna unavyowatembelea watu na kuwasaidia, yani tabia zote kana kwamba zipo katika levo moja. Fa subhanallah. Lakini mtume huyu sallallahu alaihi wasallam pia akaja kwa ajili ya kutimiza tabia tukufu, na yeye mwenyewe anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo, kwa adatu hasri na kasri, hakika si vinginevyo, hivi ninavyosema ndivyo na hakuna kinyume na hivi, ni kwamba mimi nimetumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia iliyokuwa tukufu. Hii ndiyo kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye kazi yake ni kuwalea watu wawe na tabia, wawe na maumivu, wawe na ile hamu ya kukimbilia kheri mbalimbali, hamu ipatikane na apate maumivu ya kuyakimbia yale ambayo yamekatazwa. Ndani ya Suratul Jumaa aya ya 2 Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin. Yeye Allah ndiye ambaye amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ni rasulan minhum, mtume ambaye anatokana na wao wenyewe, hakutokana na malaika wala na majini. Kazi yake yatlu alaihim ayati, anawasomea aya za Allah tabaraka wa taala. Lengo la kuwasomea aya ni nini? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayati zadatuhum imana. Anawasomea aya zake Allah ili imani zao ziweze kuongezeka. Ndani ya Suratul Fatiha Allah anaeleza, Namna tabia ya Mtume alivyokuwa na namna alivyowafundisha watu ile tabia wakafikia kilele cha tabia. Ndani ya hii Suratul Fathi ukija aya nambari 29, Allah tabaraka wa taala anamueleza Mtume, anamwambia Muhammadur Rasulullah, Muhammad yeye ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, walladhina ma'ah, na wale ambao wapo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu maswahaba mpaka kiyama, wale ambao ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ushahidi wake hapa tunaupata kutokana na adatu mausul iliyokuja walladhina ma'ahu tufidu al-umum, wale wote ambao wako pamoja na Mtume, haijalishi katika zama zake tu mpaka kiyama. Ashiddau ala al-kuffar, ni wenye kuwashinda makafiri, wametengenezwa tabia zao wakawa ruhamau bainahum. Watu hawa wana tabia ya kuhurumiana kati yao wenyewe kwa wenyewe. Hii ni tabia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalea maswahaba na anataka sisi tuwe hivyo. Aina ruhamau fi zamanina, wako wapi wenye huruma katika zama zetu? Ikhwatul iman, ndugu zangu, huruma ni mama wa hidayah. Huruma ikipatikana katika umma wa Kiislamu itakuwa ni miongoni mwa misingi muhimu ya kuwavuta hata wale wasiokuwa Waislamu waje katika Uislamu. Huruma ikipatikana kwa Waislamu, sisi wenyewe mapenzi ya hakika yatapatikana. Leo tutaona ajabu kama Muislamu akimwona Muislamu mwenziwe anauguliwa au anaugua, yeye anacheka na kufurahi na kutamani kwamba hilo balaa liendelee, aendelee kudhalilika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii sio tabia ya watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao mmoja akipatwa na tatizo basi na yeye linamgusa. Mathalul mu'minin fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali ljasad, mfano wa waumini walivyo katika kule kupendana kwao, kufanyiana upole, kule kuhurumiana kwao ni kama unavyoona kiwiliwili kimoja. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie nyoyo zetu ziingie tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize swali, mtu anaweza kawa na swali, kwani hii tabia ya Mtume ni ipi? Suila, aliulizwa Ummul Mu'minina Aisha, mama Aisha radhiallahu anha aliulizwa an khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na tabia ya Mtume. Akaulizwa, hivi tabia ya Mtume ilikuwa ni tabia gani? Hakuwa na maneno mengi atengeneze ukurasa mrefu katika kuelezea, bali alijibu ijmalan, kwa ujumla akasema kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume ilikuwa ni Quran. Kwa hivyo tukitaka tabia ya Mtume turejee katika Quran, tujipambe na Quran, tuwafundishe watoto wetu wajivishe na Quran, maisha yao yawe ya Quran. Tukifanya hivi, ndugu zangu, kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, na uhakika tutakuwa minal faizin, miongoni mwa watakaofaulu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala al-Mustafa نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أولي الشرفاء. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي مرة الثانية بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma arda an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, khususan Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Affan wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Warda Allahumma an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala 'ayban illa satarta, wala maridan illa shafaita, wala 'ayban illa satarta, wala 'ayban illa satarta, wala mujahidan fi sabilika illa nasarta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimis salah.